Hii kamati ina kazi kubwa sana, sio tu kuweka kumbukumbu, lakini kushape future ya nchi yetu, kwa sababu tunaambiwa kama hujui ulipotoka hauwezi kujua ulipo, na kama hujui ulipo there's no way ukajua unapokwenda. Sasa sisi tunapokaa kwa mfano kwenye eneo la habari, saa hizi tumetawaliwa na fake news. Kila mtu ni mwandishi. Mtu anaweza akaamka leo akatengeneza story yake kwamba muungano au mwenge, akirusha tu dakika moja dunia, Tanzania nzima ndani ya muda mchache. Na juzi TCRA wanatuambia namba zinazidi kuongezeka za watu wanaotumia internet. Ndio kuna faida, lakini kuna hasara zake. Sasa nani ambaye ana jukumu hilo? Ni hii kamati hapa, kwamba historia sahihi ni hii na unaipata hapa. Kwa hiyo mimi ni waombe na kwa kweli niweke tu msisitizo kwamba kwanza tuna watu wengi, vijana wengi wanategemea aina tofauti ya kufikisha maudhui kwao, na natumai swala la kuweka kwenye digital content itatusaidia ili iweze kuzungumza lugha yao. Lakini pili, ni muhimu tukabadili namna tunavyofanya utunzaji wetu wa kumbukumbu. Ni muhimu sana kwa sababu nadhani mpaka sasa hatujafanikiwa sana. Huyu bwana kwa nguvu yake peke yake hawezi. Sidhani kama inawezekana, sidhani. Nadhani ni swala ambalo ni la wote, na ndio maana nadhani hii kamati ni muhimu sana. Lakini zaidi ya hivyo, historia ndio itatusaidia kujenga sera na kushauri namna nzuri kwenye kila sekta huko. Leo hii kuna solutions zinatolewa kwenye kilimo zilishajaribiwa miaka ya 60, kweli si kweli? Leo inaonekana kama kitu kipya, lakini kwa sababu hatujatunza tunarudi nyuma. Tunatumia gharama kubwa, ni tunaanza upya. Karafuu ndugu yangu si imetolewa hapa ikaenda nchi zingine bwana. Na sisi tulikuwa na wataalamu wengi tu wakaenda kuwa wataalamu kwenye nchi zingine. Inawezekana wanafanya vizuri kutuzidi sisi. Lakini kama historia hii hatuitunzi, hatujifunzi kutokea kule tulipotoka, tunapokwenda patakuwa pagumu zaidi. Kwa hiyo jamani, nyinyi ni watu muhimu sana kwenye hii zoezi ambalo tunalifanya. Naamini tutakubaliana wote kwamba historia yetu tukitunza vizuri itatusaidia kutuandalia mazingira mazuri ya baadaye ya Tanzania, lakini itatusaidia kulinda kizazi cha baadaye.